Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com kutoka viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni waombolezaji wakiwepo viongozi wa kiserikali pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza na maeneo jirani kupata fursa ya kuaga miili ya wapendwa wetu waliopoteza maisha hapo jana kwenye ajali iliyohusisha magari mawili.
Asante. Wakati naendelea kutanabaisha kuhusiana na magari yatakayosafirisha ndugu ambao wafiwa,
Na ajali hiyo ilitokea wakati mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel akifanya ziara ya kwenda kukagua miradi ya kiserikali huko Ukerewe na kuhusisha waandishi wa habari watano waliopoteza maisha hapo jana.
nishamalizana na familia ya Siranga Siri ambao gari lao ni T 447 BPX litaelekea Ifakara Morogoro.
Ayo TV millardayo.com inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza wapendwa wao.
Naomba nifikishe salamu za viongozi wangu. Wa kwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia anawapa pole sana wanahabari wa nchi hii. Ameguswa na msiba huu sana. Kwa maneno yake anasema hawa vijana wadogo, nchi na wazazi wao wamewekeza kwao kwa muda mrefu, lakini uzoefu wao ni uwekezaji tosha. Tulipoanza kufurahia matunda ya uwekezaji huo, maisha yao yamekoma. Lakini Mheshimiwa Rais anawaombea majeruhi wote, Mwenyezi Mungu awape afya, waponye, wainuke, waendelee na kazi zao. Nimeguswa sana na upendo wa mkuu wa mkoa kwa wanahabari, na nakiri huu ni mfano mzuri wa ushirikiano wa serikali na wanahabari. Mkuu wa mkoa, asante sana sana sana, nakushukuru kwa upendo wako. Kama waziri naongoza tasnia hii, nimekuja kuwasindikiza mashujaa, mashujaa ambao wamefia kazini, wamekufa wakitekeleza wajibu wao. Hawa kwenye tasnia ya habari ni mashujaa. Ndio maana nimewaona wanahabari wenzao pamoja na huzuni, lakini wako hapa kuwasindikiza. Wamefanya kazi nzuri, pamoja na serikali kufanya yote yaliyofanyika, bila wanahabari hizo kazi zisingeonekana. Kwa hiyo nimekuja kuungana na nyie kuwaaga na kuwasindikiza mashujaa wetu. Ya kwanza ni swala la sheria ya wanahabari na haki zao. Ni kweli wakati sheria hii inatungwa, mimi nilikuwa waziri wa habari, na tulipoitunga na kuhakikisha inapita baada ya kushindikana kwa miaka 23, lengo moja kubwa la kwanza ilikuwa ni kuifanya tasnia ya habari iwe taaluma inayoheshimika ili haki zao pia ziheshimike. Ndio maana tuliitunga sheria hii. Najua katikati kulikuwa na kusuasua kutekeleza sheria hii. Nataka niwahakikishie wanahabari, nimerudi nyumbani kuisimamia sheria hii na tutaitekeleza, haki zenu zitalindwa. Ninajua kwa sababu ilitungwa na binadamu, inawezekana yako mapungufu ya hapa na pale. Rais Samia alishaagiza tuyapitie mapungufu hayo, tutayarekebisha na kuhakikisha inakidhi matarajio na yale ambayo wanahabari wanayataka kwenye sheria hiyo. Kazi ya serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri ya nyinyi kufanya kazi. Niwahakikishieni uhuru wenu, haki zenu ziko salama mikononi mwa Rais Samia, na mimi kama mwakilishi wake nitasimamia. Nimeambiwa katika marehemu wanahabari hawa wako wanaowadai waajiri wao. Sasa waajiri, nisikilizeni, leseni zenu ninazo mimi. Natoa siku saba, kakope, kauze mali, kafanye lolote.
Kama kuna mwanahabari aliyefariki kwenye ajali hii anakudai mwajiri, hakikisha umelipa na umeripoti kulipwa huko kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wa mkoa baada ya siku 7 ripoti kwangu, niambie ambaye hajalipa tushughulike naye. Kutolipa haki za watu ni kuvunja sheria. Kuanzia leo, kama kuna mtu hakulipwa haki zake, familia yake ilipwe, na ukishalipa peleka ushahidi kwa mkuu wa mkoa kwamba umemlipa. Halafu haya mengine tutashughulika nayo baadaye. Viongozi wangu wa juu jana wameniagiza jambo. Kumekuwa na matukio ya ajali kwenye misafara mbalimbali ya viongozi wetu, na bahati mbaya ajali hizi waathirika wakubwa ni wanahabari. Viongozi wangu wameguswa na jambo hili na wameniagiza tupitie ajali zote zilizohusisha wanahabari kwenye misafara. Tuombe wenzetu wa jeshi la polisi watuletee ripoti za ajali hizi, tuzipitie, tuone kwa nini zinagusa wanahabari, na tuchukue hatua ya kuweka itifaki nzuri itakayowalinda wanahabari wanapotimiza wajibu wao kwenye misafara ya viongozi wetu. Haya nitayasimamia na kuhakikisha yanakwenda sawa sawa. Wenzetu wamelala, wanasikiliza majina yao wakati tukiwapokea, na nikasikia wanatangaza hapa, wanasema huu ni mwili wa Anthony Chua. Nikawa najiuliza Anthony Chua mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wa Steven Msengi. Steven mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wa Abeli Ngapemba. Abeli mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wa Husna Ilanzi. Husna mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wake, yeye yuko wapi? Huu ni mwili wa Johari au mwili wa Paul? Wenyewe Johari na Paul wako wapi? Maneno haya yanatuthibitishia kwamba kifo kinatenganisha roho na mwili. Roho zao zimeenda kwa aliyeziumba. Twendeni tukawapumzishe mashujaa hawa, tuwakumbuke kwa kazi zao, tumshukuru Mungu kwa maisha yao. Niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa mkoa kwa maandalizi mazuri ya kuwaaga ndugu zetu. Ninawashukuru viongozi wa mkoa wa Mwanza, kamati zote za ulinzi na usalama, wote waliohusika na kuandaa shughuli hii. Lakini nawashukuru sana vyama vya wanahabari vya mkoa wa Mwanza na kanda nzima na nchi yetu kwa namna mlivyolibeba jambo hili. Mimi kama waziri wenu mmenitia moyo na kunifariji sana. Umoja wenu, upendo wenu na ushirikiano wenu ninaomba uendelee katika hili na mengine mengi, katika shida na raha. Endeleeni kushirikiana. Umoja wenu ndio nguvu yenu.